Tukio muhimu kubwa na la kihistoria. Tuna kila sababu ya kumshukuru. Cha pili niseme ninayo furaha kuweza kupata fursa ya kusimama hapa na kuweza kutoa neno fupi kwa niaba ya wakuu wa wilaya, ambapo wakuu wa wilaya hao wanawasimamia viongozi na wananchi. Kwa hiyo niseme salamu hizo pia itakuwa ni kwa niaba ya viongozi na wananchi ambao hawatapata fursa ya kuweza kusimama hapa. Kubwa ni neno la shukrani kwa viongozi wetu wakuu ambao wanaondoka, wakiongozwa na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Songwe Mheshimiwa Daniel Godfrey Chongolo, lakini vile vile aliyekuwa katibu tawala wa mkoa Bi Happiness Seneda. Tunashukuru kwa utumishi wenu uliotukuka, kwa kufanya kazi kwa moyo wa uzalendo, kwa kufanya maamuzi kwa hekima na busara, kwa uwazi, kwa kuchapa kazi usiku na mchana, kuhakikisha kwamba dhamira ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan inafanikiwa kuleta ustawi wa wananchi. Leo sio siku ya huzuni, ni siku ya furaha na shukrani kwa utumishi wenu uliotukuka. Sisi wote tuliomo humu ndani ni mashuhuda wakubwa sana wa mapinduzi makubwa yaliyofanyika katika mkoa wa Songwe. Mapinduzi ya kiuchumi, mapinduzi ya elimu, afya, kilimo, miundombinu yote ikiwemo miundombinu ya barabara. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kipindi chote ambacho sisi na nyinyi tulikuwa wote kwa pamoja, tumeweza kufanya kazi kwa pamoja kama familia moja. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa unaoondoka, tutakumbuka kwa mengi kutokana na staili yako ya uongozi. Wewe uko makini sana katika kufanya kazi, lakini vile vile katika masuala ya kijamii tunaweza kushirikiana wote kwa pamoja. Na kwa muda mfupi uliokuwa kwenye mkoa wetu wa Songwe, mabadiliko makubwa sana yametendeka, lakini unaondoka ukiwacha mkoa ukiwa uko salama. Tumeshikamana kwa maana ya umoja, lakini mambo yote yameweza kuimarika kwa kiwango kikubwa sana. Katibu tawala wa mkoa, wengi ambao ulikuwa unafanya nao kazi walikuwa wanakuzidi umri, kuanzia wale wasaidizi wanaoita makatibu tawala wasaidizi wa mkoa, lakini hata kule chini kuna baadhi ya wakurugenzi, makatibu tawala wengi walikuwa wanakuzidi umri, lakini ulisimama kwa nafasi yako na umeweza kung'aa na kuweza kuyatenda yale ambayo ulitakiwa kuyafanya. Umeweza kuwasimamia watumishi, lakini pia umeweza kutenda haki na ulikuwa ni msikivu. Kazi yako ni njema, hakika tutakukumbuka sana. Sisi wakuu wa wilaya ndio ambao lilikuwa kimbilio letu kwako, katibu tawala wetu. Kama kuna changamoto za magari, kama kuna changamoto za nyumba zetu, chochote kile, haraka sana ulikuwa unayafanyia kazi. Na hakuna mkuu yoyote wa wilaya ama awe katibu tawala ama mkurugenzi ambaye alishindwa kutekeleza majukumu yake kwa sababu ya kikwazo ni katibu tawala. Sisi zetu ni dua, sala na maombi. Ninakuombea sana mdogo wangu, na mwenyewe ulizoea kuniita my sister, shikamoo. Sauti yako wakati wote iko sikioni kwangu. Ninakuombea kila laheri. Dhamira yako ni njema ya kuchagua upande wa pili wa kwenda kuwatumikia wananchi. Mungu akuongoze vyema na uweze kushinda kwa kishindo, upate fursa ya kuwatumikia wananchi. Bado wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanakutegemea. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa unayeondoka, ulikuwa ni rafiki yetu sana, na mara nyingi unakaa na sisi unasema mimi natamani kuwa DC, napenda kuwa DC. Kwa nyinyi ni ma-DC wenzangu, pamoja na nafasi yako ilikuwa kubwa, lakini sisi ulikuwa unatuchukulia kama ni wenzako. Tumejifunza mengi sana kutoka kwako.
Kuna wakati tukimaliza vikao unatuita, tunazungumza, baadaye unasema ngoja niwape 20,000 mkale, lakini ukiangalia unakuta kila mtu akimwambia mwenzake bahasha yako shilingi ngapi, anasema mimi nimepewa 200,000. Mungu akubariki sana. Wewe ni mtoaji sana, ni mtu ambaye unajali. Mawilayani huko tutakukumbuka sana. Ulipokuwa unakuja ulikuwa unatupa nguvu. Tukienda kutembea kwenye mashule, wanafunzi ulikuwa unawapa mipira, unawapa jezi, unaacha na fedha 500,000 milioni kwa ajili ya mchele, tunapika pilau, tunakula. Kwa kuwa umechagua upande mwingine ambapo Mwenyezi Mungu ndio amekuelekeza uende huko, naamini ni Mungu ndiye amekuelekeza uende huko, basi naamini kabisa dua zetu, sala zetu za wazee walioko hapa mkoani waliokuwa nakupenda sana, viongozi uliofanya nao kazi, wote tunakuombea kaka yetu Mheshimiwa Daniel Godfrey Chongolo uweze kufanikiwa. Saa 4 ni mbali, saa 2 asubuhi basi kila kitu kiwe kimeshakamilika. Nimalizie neno langu fupi kwa sababu nimeambiwa fupi, najitahidi kweli kufupisha. Kukukaribisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Songwe, kaka yangu Jabir Omari Makame, na katibu tawala wetu kaka yangu Hawasi, karibu sana kwenye mkoa wetu wa Songwe. Niseme kwa niaba ya wenzangu hapa, tunayo furaha na matumaini makubwa sana kuweza kukupokea wewe kwenye mkoa wetu na kuweza kufanya kazi na wewe kwenye mkoa wetu. Ninaamini kabisa tutaendelea kushirikiana kwa pamoja na yale ambayo watangulizi wako wameshaanzisha tutaendelea nayo, na yale mengine ambayo tunatarajia kuweza kupata chachu kubwa na vitu vipya kutoka kwako ili kuendeleza dira ya maendeleo la dhamira kubwa ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Sisi wakuu wa wilaya tuko timamu, wasaidizi wako, maaskari wako wa mwamvuli, tuko tayari kukupa ushirikiano mkubwa sana, tuko tayari kukusikiliza, tuko tayari kupokea maelekezo na maagizo yako. Wewe ndiye kiranja mkuu katika mkoa wetu wa Songwe. Tutakupa ushirikiano mkubwa na tuko tayari kufanya kazi na wewe kwa furaha na matumaini makubwa sana kutoka kwako. Aidha, nikupongeze kwa kuweza kuteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Songwe. Asanteni sana, nashukuru kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Farida Mgome, mkuu wa wilaya ya Ileje.